Children of God, I beg you in the name of God, please stay away from crime, stay away from problems, stay away from trouble. Do you know why? Choices have consequences. It might not be today, it might not be tomorrow, but trust you me, the consequences are gonna catch up with you and you won't like it. Ask me how do I know? Because the consequences of my shitty life are catching up with me. How, you may ask. First of all, before I tell you how the consequences of my life are catching up, we said we are here to brag about God. Na tukasema watu waache kuangalia na wivu. Na mimi kama millionaire in the making, I love experimenting with new things. So today I came across this mahali nanunuanga soda. Nisema, sijai kunywa hii ni Mirinda ama ni maji ama ni nini, club soda ama ni... I just picked it kutoka kwa shelf. I wanna try it, 'cause why not? Au! Hivyo tu ndivyo nilikuwa nafungua bia kwa bar. Oh my God. Hii nayo inataka mtu ako na hangover. Si lemon like? It has a bit of sugar. Ni kama maji uweke sukari na ndimu kwa umbali, but I like it, it's sweet. Oh my God, hivyo ndivyo blessings za God zita overflow kwa maisha yangu manzi. Anyway, so I was telling you, the consequences of my shitty life are catching up with me. Ask me how. Hii mwaka nilijiambia lazima ni apply passport. Last year Mungu amenibariki nikapanda ndege mara ya kwanza. Na mkanicheka, mkaniambia sasa hako kandege kadogo, oh nini. Anyway, mi si mtu mwenye huwa napewa peer pressure na watu. But nilisema hii mwaka before iishe lazima nichukue passport. Because when you're praying for blessings, you need to start getting ready. Unaweza ulizwa tu randomly na mtu, uko na passport twende South Africa, twende Cape Town, ama uko na passport twende Santorini tufanye ndoa. Uanze, oh sina passport, sijui nini nini. So me, I am already getting ready for when my blessings come. Niko ready, ni tothie Santorini, we tothie. So what I didn't know is ukienda kuapply passport, hapo hapo pia kuna wanataka a copy of good conduct. Surprise! Good conduct mimi Mabeta siwezi pata. You may ask why? Kwa sababu mimi ni mtu nishaishikwa na bangi, nikaenda kotini, nikaenda jela 1 year, 1 month, rumande. Nikaachiliangwa na koti. But fingerprints zangu ziko kwa system ya gava. From 2012, I was in prison 2012, mpaka wa leo. Sahii ukichukua hizi fingerprint zangu, uingize kwa system ya government, guess inasoma nini? Cultivating illegal plants. Msinione hivi, mimi ni ganja planter. I'm still a ganja farmer. Na in the ganja planter. So, mimi sahi fingerprints zangu ukiingiza kwa DCI zinasoma I cultivated some illegal plants at some point in my life. That means mimi sahii nikienda kuapply visa mahali kwa embassy niitishwe good conduct, hawezi nipea visa. Juu mimi ni flight risk, wanadhani maybe natoroka kesi na ninguririsha 2012. And you know the only way inaweza clean up hiyo shit ni nifanye nini? Nitoke hapa, si nilikuwa nimeshikiwa Mombasa, koti ndogo. Nitoke hapa, niende Mombasa, koti yenye nilikuwa naendanga. Na ndio uende kwa hiyo court, lazima ukuwe na file number yenye sina, 'cause I forgot. Juu nilidhani that chapter of my life I'm over and done with. So sina hiyo file number ya kesi yangu. Niende kama sina file number juu I was googling. Hiyo information ni kugoogle na kuuliza, kuask around, 'cause now I have to like, lazima hizo fingerprint nitoe kwa system ya gava in case in future I want to travel somewhere. Hadi imefanya nimedread hizo stories za passport nini nini. Juu sasa nimedecide wacha let me clear my fingerprints first. Okay. Nitoke hapa nipande Ndege, basi, SGR, whatever, nifike Mombasa. Niende koti ndogo na pale ni niende na file number ya court case yangu, of which sina, I have no idea. Juu sina hata hiyo paperwork. Nikienda pale kotini na hiyo file number, nitolewe ile faili yangu ya koti. Si kuna ile judgment yenye jaji alitoa akiniachilia, yani juu sikufungangwa, niliachiliwa na koti. Nipatiwe hiyo ruling. Hiyo ruling nitoke nayo huko Mombasa, nikuje nayo mpaka Kiambu CID headquarters. Nipatiane hiyo ruling ndio nikuwe cleared kwa system. Na juu mimi sina hiyo file number, the only way naweza saidika ni nitoke hapa niende Shimo la Tewa Women's Prison, niende kwanza nitoe chai. Nikitoa chai waingie pale kwa system zao, wa key in my names, my crime, watoe ile siku niliingia jela na siku yenye nilitoka, na hapo kwa hiyo information ya jela kuna hiyo file number ya kotini. Nitoke hapo niende Mombasa koti ndogo, nitoe chai tena. After nimetoa chai tena, nipatiwe hiyo ruling, nitoke hapo nikuje Kiambu CID headquarters. Of course hata kama umekuja na hiyo ruling, we all know this is Kenya. Hauwezi enda hapo mkono mtupu, huwezi lambwa. Niende hapo tena nitoe chai, ndio nitolewe nini fingerprints zangu kwa system ya gava, ndio ikuwe nikiapply good conduct inaweza toka ikiwa clean. Guys, do you know that shit is gonna cost me around 20 fucking G's? 'Cause now I have two choices. Nitoe chai Shimo la Tewa, nitoe chai koti ndogo na nitoe chai huko Kiambu. Ama juu hii ni Kenya, kila kitu inawezekana. Nitafute tu chai mzito tu nishikanishe hizo chai zote za kwenda Mombasa, fare, accommodation, mahali ya kulala, chakula. Nishikanishe tu chai moja mzito tu niende nayo tu pale Kiambu. Juu ni mahali tu kuingia kwa kompyuta, weka delete. Simple, kitu ya 5 minutes. Nibebe tu chai mzito tu mzuri. Niende nayo pale CID headquarter pale nitolewe kwa system. Wenye mtasema, "Oh, mambo za chai chai chai," guys. Niende Mombasa, nilipe flight, nilipe accommodation, nizunguke huko 3 days. Chai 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 chai. Unashikanisha tu chai moja mzito juu ni ke. So I was trying to tell you guys. I was in prison 2012. Ndio nilikuwa nimeshikwa na bangi. Sasa tuko 2020 what? 2025 ama ndio 2026. Mi sijuangi tarehe, chenye tu najua ni ati nimelipa nyumba, nimelipa bills zangu zote sidaiwi. So tuko 2020. Mi naishi tu bana, mi bora nimekula nimeshiba na nimelala kwa nyumba. Na nduthi iko na full tank. Hiyo mambo ingine mi sijuanishanangi jo. That's how unbothered I am about life. Tuesday, March 10, 20. Hii nayo hata ileti tuko 20. Whatever guys. Hiyo 2020. Hizo ni mistakes I made 2012. Wacha tuseme hata tuko 2025. 2012, say tuko 25, 2025. That has been 13 years. But hizo shit nilifanya hiyo time, they are catching up with me now. Unadhani kutoa 20K ni spend inaniuma aje walai? 20K! And I have to do it. 'Cause if I don't, siku moja kutatokea safari hapa na marafiki zangu tunasema twendeni Cape Town birthday ya mtu, inakuwa mimi siwezi pata visa. So whatever you do in this life, just remember at the back of your head that choices have consequences, whether good or bad. You will run away from them. It might take you 10 years, it might take you 2 years, it might take, unaweza kuwa wewe ni waswara hata itaisha wiki before consequences hazijatokea. But remember, at the end of the day, every choice has a consequences. Every choice has a reaction, whether good or bad. And I swear to God, it is gonna catch up with you. Mi yangu ni kukuadvise tu, whatever you do with that information, unajua mi, maisha ni yako, fanya venye unataka. Usikuwe mtu mjinga kama mimi. I want you guys to learn from my mistakes. I don't want you guys to make the same mistakes that I made. Dunia haina huruma, my friend. Unajua mzazi anakuchapanga, lakini anakuchapa na huruma juu bado anakupenda. Dunia ikikufunza, haikupigi na kiboko, inakupiga kidevu na mwaga meno huko chini na haitambui shit. So, if you can stay away from cops, crime, kitu yoyote itafanya we na polisi na fingerprint na kotini hivi, avoid those people.